Kutupia roho ya kutopendwa na watu. Na hata ukijipendekeza namna gani, unapata the more unajipendekeza, the more watu wanakukataa, kwa sababu tatizo lako si sura yako, tatizo lako sio mavazi yako, tatizo lako ni la kiroho. Na wakati tatizo lako ni la kiroho, haliwezi kutatuliwa na mavazi. Hauwezi tatua tatizo la kiroho kwa mavazi, kwa masomo, kwa kuongea vizuri au kuwa na tabia nzuri. Hapana, haiwezekani. Maana ni tatizo la kiroho linataka lisuluhishwe kiroho. Vivyo hivyo, kuna watu pia wagonjwa, na magonjwa yale wako nayo ni magonjwa ya kutupiwa. Unapata huyu mtu amepigwa na mshale wa ugonjwa. Kwa hivyo utaweza ukafanya mambo yote, ukapeleka mtu hospitali, ukampatia madawa, ukafanya kila kitu uwezavyo, lakini hiyo ugonjwa haiwezi katoka. Wakati mmoja mitume wa Yesu waliletewa mtoto aliyekuwa na kifafa. Kifafa ni ule ugonjwa wa kuanguka na mtu kujiuma na kutoa pofu. Na wakati aliletewa huyu mtoto, wakajaribu kumponya yule mtoto, lakini haikuwezekana kupona. Biblia inasema Yesu akazungumza na wao. Baada ya kukuja akapata wameshindwa. Yesu akawaambia, aina hii ya pepo haitoki bila kufunga na kuomba. Na wakati mwingine nimesema ya kwamba Ukristo wako lazima ufanyishe kazi. Wakati mwingine utaona ya kwamba watu wanasema ya kwamba, yani nabii anakuambia hivi, anakuambia mimi nitakuombea, you don't have to do anything. Hauhitaji kufanya lolote, wewe nitakuombea na Mungu atakufungua. Nataka nikwambie kwamba unaweza ukaombewa, lakini ukapata ya kwamba tatizo lako aliishi. Maana kuna matatizo mengine yanataka partnership. Hebu sema partnership. Ongea vizuri, sema partnership. Kuna mashida mengine yanataka partnership katikati yako na mtumishi wa Mungu. Akuombee na wewe ujiombee. Akuombee na wewe ufanye nini? Ujiombee. Yesu akasema aina hii ya pepo haitoki bila kufunga na kuomba. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine na matatizo mengine ambayo yatahitaji wewe ufunge na uombe pamoja na mtumishi wa Mungu. Muende, yani mtumishi wa Mungu akupatie lift ya kiroho. Akupatie nini? Lift ya kiroho. Na ndio unaona wakati mwingine Yesu alikuwa anaenda na mitume wake, anaenda na wao milimani, wanaomba, wanakesha, akawafunza jinsi ya kuomba. Ukiona mtu yeyote ameomba ama anaomba vizuri, anajua jinsi ya kuomba, huyo mtu amefundishwa jinsi ya kuomba.